Penda sasa nianze kutoa taarifa juu ya hali ya uchumi wa taifa letu na utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha mwezi Julai hadi mwezi Novemba 2018. Na ninaamini kwamba mtu wetu wa habari wa wizara atawapatieni nakala ya taarifa ambayo nitaisoma, na hasa kwa sababu ina namba nyingi na nisingependa mzichanganye alafu tukawachanganya wananchi. Kwa hiyo kwanza nitapenda nianze kuwaeleza wananchi kuhusu mwenendo wa pato la taifa, na taarifa takwimu nitakazotoa ni kwa bei za mwaka 2007. Kwanza, uchumi wa taifa umeendelea kuwa imara na umekuwa kwa wastani wa asilimia 7.1 mwaka jana 2017 ikilinganishwa na wastani wa ukuaji wa asilimia 7.0 kwa miaka miwili iliyopita, yaani 2015-16. Sasa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, uchumi wa Tanzania kama nilivyosema ulikuwa kwa kasi ya asilimia 7.1 mwaka 2017. Rwanda uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 6.1, Uganda asilimia 5.1, Kenya asilimia 4.9 na Burundi asilimia 0.0. Kwa hiyo uchumi wa Tanzania ndio uliokuwa kwa kasi zaidi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hata ukizitazama nchi za SADC bado Tanzania iliongoza katika ukuaji wa uchumi. Sasa tukija kwa mwaka huu kuanzia mwezi Januari mpaka Juni 2018, pato la taifa kwa Tanzania limekuwa kwa asilimia 7 ikilinganishwa na asilimia 6.3 katika kipindi cha Januari mpaka Juni 2017. Na sekta zilizokuwa kwa kasi zaidi, ya kwanza ni ujenzi ambayo ilikuwa kwa asilimia 15.7. Sekta ya pili ni uzalishaji viwandani ilikuwa kwa asilimia 12.0. Habari na mawasiliano asilimia 11.2 na uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.2. Lakini si hivyo tu, Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi tano bora kwa kasi ya ukuaji wa uchumi katika bara la Afrika katika nusu ya kwanza ya 2018. Na hizi zilizokuwa kwa kasi katika bara la Afrika, ya kwanza ni Ethiopia ambayo uchumi wake ulikuwa kwa asilimia 8.5, Ivory Coast asilimia 7.4, Rwanda asilimia 7.2, Tanzania kama nilivyokwisha sema asilimia 7, na Senegal nao tulifungana asilimia 7.0. Sasa kwa upande wa sekta zinazochangia zaidi katika pato la taifa katika kipindi cha Januari mpaka Juni 2018, kilimo ilichangia asilimia 34.5, ujenzi asilimia 16.8 na biashara asilimia 10.1. Na kwa upande wa kilimo, kilimo kilikuwa kwa kasi ya asilimia 3.6 kwa kipindi hicho cha Januari mpaka Juni 2018. Napenda kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana wakulima wetu, wafugaji, wavuvi, wafanya biashara na wadau wa sekta ya ujenzi kwa mchango wao mkubwa katika uchumi wa taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.